Na gari la mkuu wa wilaya. Nimemwambia kwa sababu serikali inakwenda kwa maandishi, basi amwandikie mkuu wa mkoa aniletee haraka sana maombi haya. Kwa vile nyinyi mnakuwa kwenye shughuli za kiserikali, nitautoa msamaha huo ili msiwe mnatozwa mnapovuka. Kigamboni oye! Mbunge mwenzangu ndugu Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, nikushukuru sana kwa salamu zako nzuri, lakini umetoa maombi mawili. Moja ni hili eneo la kupumzika abiria ambalo na we mwenyewe unaona ni shahidi kwamba linatengenezwa, lakini umezungumzia ufinyu wa barabara na mimi ndo mwenye road fund nimelipokea. Nitaongea na mwenzangu waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo, Mzalamo mwenzangu, ili tuweze kulifanyia kazi. Wazalamo oye! Mnajua kama mimi ni mwenzenu eh? Profesa Idris Mshoro, mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa wakala wa ufundi na umeme, na wewe nikupe hongera. Tangu uingie mambo mengi yamefanyika. Hongera sana. Mhandisi Japhet Masere, mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme, mstaafu mwenzangu. Baada ya kustaafu niliona nikuchukue ili uendeleze gurudumu hili, na ni kwa sababu watu walishaanza kujipanga kwamba sijui nitakuwa mimi, nitakuwa mimi, nikaona hawa kwa wazima, ngoja tuchukue mtu nje. Na wao walinyamaza wakatulia, kwa sababu walishaanza kutengeneza makundi. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Songoro Marine Transport, ndugu yangu, hongera sana. Wewe ni mkandarasi mzawa ambaye umefanya mengi Tanzania, lakini na East Africa. Niwaambie tu kwamba Uganda anatengeneza vivuko vyao hadi hawa wanaotuzunguka wengine, Ziwa Nyasa, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika. Ndio mkandarasi pekee ambaye kwa sasa anajulikana Afrika Mashariki. Hivi vivuko tulikuwa tunatengeneza kutoka nje ya nchi, lakini na yeye ni mzungu mzungu kidogo, ijapokuwa ni Msukuma. Mkuu wa kivuko cha Magogoni Kigamboni, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Ndugu wananchi wa Tanzania, wananchi wa Dar es Salaam, wananchi wa Kigamboni, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutulinda na kutupa afya njema na hatimaye kutuwezesha kukutana leo katika kupokea kivuko MV Kigamboni kilichofanyiwa ukarabati mkubwa. Nichukue fursa hii kuwashukuru ninyi nyote mliojumuika nasi kwenye hafla hii mbali na majukumu mengi mlionayo. Nimshukuru Katibu Mkuu Ujenzi, Mtendaji Mkuu TEMESA pamoja na management yake kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu. Ndugu wananchi, ninaomba kuchukua fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kukamilisha ahadi za miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini kama alivyoahidi wananchi wakati wa kampeni ya uchaguzi ya mwaka 2015, pamoja na kutekeleza kikamilifu ahadi za ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015, lakini pamoja na kutimiza ahadi za watani wake Wazaramo ambaye alianza kutimiza tangu kipindi bado yeye ni waziri wa ujenzi kipindi chake.
Na mimi niwakumbushe tu kwamba meli zote hizi tatu zimekuja katika kipindi chake. Kwa hiyo hatuna budi sisi wana Kigamboni kumshukuru. Lakini angalia alivyo na mapenzi na nyie watani zake Wazaramo, pamoja na watu wote wanaoishi Kigamboni. Pamoja na kuleta vivuko vitatu, lakini bado alijenga na daraja la Nyerere, na eneo ambalo lilikuwa bado halijakamilika ile kilomita 1 na mita 200, kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Amekuwa ananipigia simu mara kwa mara na kuniandikia barua nyingi. Siku moja akaniambia njoo usimamie mwenyewe. Nikamwambia tulia mama, utaniona. Na sasa hivi we mwenyewe umekiri kwamba nasimamia, kwa sababu inaposimamia TANROADS manake nasimamia mimi. Na mama nakuahidi kazi ile itakamilika. Nilikufahamisha kuhusu yale matatizo yaliyokuwepo, lakini ndani ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakuna mfupa ambao hautafunwi. Mama, kazi ile inakamilika, wananchi watatumia barabara na wale wapuuzi wale watashughulikiwa vizuri tu.